Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa watu ambao tunao leo hapa ni Mzee Baba Kusah, inakuwaje?
Kama kawa brother.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kuna kauli moja nishakwambia na mamangu kwamba unapokuwa karibu na mtu ambaye anakupenda basi hata nuru inaongezeka usoni. Ndio hivi hivyo ambavyo tunavyoona kwako wewe.
Amin.
Umetakata.
Namshukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Na familia unajua ukitunza, mashallah, naona unazidi kunenepa pia.
Amin.
Okay. Siri ni nini? Labda ni kwamba unapendwa, unajaliwa au nini?
Si ni maisha tu, ujue time inatofautiana. Kuna time inabidi mtu ukonde kutoka na situation. Situation ikifika kunenepa na nenepa. Hamna siri yoyote. Kila mtu anaweza kunenepa kwa muda utakaofika.
So, labda situation ambayo unao sasa hivi unanenepa kuliko ambapo pengine ulikuwa unazipitia nyuma.
Huenda.
Sawa sawa. Maisha ya ubachela ile kisanii sanii, una uwezo wa kutoka kufanya hivi na sasa hivi kuwa baba ambaye una watoto nyumbani, mke na vitu kama hivyo, tofauti uko wapi?
Maisha yangu ya usanii yako pale pale kwa sababu hiyo ni moja ya kazi na familia ni familia. Ndio maana nimetoka saa hizi saa 5 na nikitoka hapa na timba Tabata, sijui enda wapi, kwa sababu hii mwisho wa siku ni kazi. Kwa hiyo mimi nahisi haviingiliani.
Sawa sawa. Kuna baadhi wakishaanza kuishi na familia wasanii wana delay kidogo kwenye kazi zao na kupotea pia. Hii kwa Kusah unaweza vipi ku maintain familia, muda wa studio na kutoa ngoma na vitu kama hizo? Hii inawezekana vipi?
Mimi nahisi nimeaminisha watu katika hilo, hata kipindi niko single na nini mambo yanaendelea, kwa kila siku natoa ngoma. Nikiamka kumekaa poa nayo naweka, nikikaa hivi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nimejiwekea na sikiwezi kukivunja na hamna mtu anaweza kukitoa kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Mchana wa leo nimepokea comment. Mtu anadai nimesikiza ngoma mpya ya Kusah. Kama kuna delay fulani hivi amezisikia. Anasema sijui nini, labda sijui Kusah ameridhika, labda ateswi na nini, hamna stress, that's why anatutolea muziki fulani unataka kuwa wa kawaida hivi. Mjibu.
Mimi siwezi kujibu, lakini tu ajue tu kwamba ngoma yangu iko namba 6 on trending Tanzania. Alafu Kenya pale tuko 33 on trending. Sijaulizia ulizia hapo Uganda na uko Burundi vipi, lakini tunafanya vizuri na ngoma ni kubwa, na nimepata comment kutoka kwa watu wakubwa wakubwa sana kama my brother Dully Sykes. Ni mtu ambaye nimeamka asubuhi tuna message yake, ndugu yangu ngoma ni kali. Sasa kama Dully Sykes kasema ngoma kali, huyo namjibuje sasa?
Haiwezekani. Hatari sana. Ile attention ambayo mlitengeneza, baadhi ya watu unajua wametoa baraka nyingi sana kwenye ile ndoa ambayo ilionekana mtandaoni.
Attention ipi?
Tuliona kama vile auntie hivi ameolewa hivi, baraka zikatolewa na hapa na pale, ile ikoaje?
Sasa yeye anti kazaa mtoto, tumeishi muda wote, kuleta kwa jambo la ajabu. Ni jambo la kawaida na la heri, sema tu sometimes kuna familia na kuna maisha, ila hamna attention yoyote. Kwa hiyo watu wasubiri tu, majibu yatakuwepo.
So ni official kwamba umemuoa au ilikuwaje?
Ndio maana nakwambia watu wasubiri, wataona majibu, kwa sababu ameona hii si picha ndoa. Sasa utatania kuoa mzee au?
Ndio hapo tunawaza.
Ndio kama hivyo.
Oh yeah.
Tuongelee project.
Sawa bana, uliona post ya Amber Lulu siku ambazo zimetrend sana picha zenu za kuoana?
Hapana, hapana, sikuona.
Alisema kuna watu tulisikia kwamba tulikuwa tutarajii kama tunakuwa tunawazawaza tunawapa siku wataachana, tunasikia wameoana bana, hongera kwao.
Amber Lulu mwanangu, sister yangu, mwanae pia mama Nono, kwa hiyo ni ndugu yetu tu. Kwa hiyo huwezi jua kaandika kwa sababu gani, kwa sababu wa kuona sio sisi wa kwanza, watu wameona wengi weekend iliyopita, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo muda kaongea watu wengine sio sisi ya.
Sawa sawa. Sema mzazi mwenzetu jana bana kageuka Bimo Mposa, ulicheck ile post?
Siwezi kumzungumzia.
Huwezi kumzungumzia. Lakini ule ujumbe anti kaupokea vizuri sana. Au ile caption mwandiko wako mzee wako.
Mambo ya kike tena mimi mzee, mimi gentleman mzee.
Oh yeah. Sema Mama Kuki anamfuatilia sana eh? Au anatumiwa?
Sijui sasa hii swali la Mama Kuki hilo. Swali la Mama Kuki kuniuliza mimi
Sometimes ana type zile caption mko wote kwenye nusu shuka sometime na nini.
hapana, sio kweli. Ujue mimi sishiki Instagram ya Mama Kuki wala Instagram yangu mimi hahusiki nayo. Kwa hiyo kila mtu hiyo ni kitu chake personal, kwa akifanya yale ni mambo yake au ni mambo yangu. Ndio maana mimi kwenye posti zangu huoni chochote, natoa ngoma, naendelea kupromote ngoma, maisha yanaendelea.
Lakini post yake uliiona, ile post umeiona sababu imesambaa mitandaoni pia, ambayo anatoa neno takataka in some kind of, so ulicheki.
Labda nimeiona lakini ndio sijaifuatilia. So unajua kuna kuona afu kuna kuelewa na kusikia vizuri.
Kuna kuona na kutazama.
Sasa labda nimeiona tu lakini sikuifuatilia, lakini we never know. Sasa kila kitu kikizungumzwa useme ni wewe mzee, si utakuwa nani sijui wewe. Mimi
Okay. Sawa. Kipindi kile ambacho zilizuka zile za hapa na pale za wewe na Moze na vitu kaa hizo, tukaona Kusah mpaka akaingia studio. Watu wakasema, "Man, Kusah amepanic au?"
naingia studio kila siku, jana yenyewe nilikuwa studio usiku. Na mimi nikitoa ngoma natoa ngoma kwa sababu ni mwandishi na natoa ngoma kutoka na wakati. Sijai kumwongelea mtu yoyote na siwezi kumwongelea mtu yoyote. Tuendelee mbele.
Watu walijiuliza Kusah ulishindwa kabisa mzee wangu kujizuia mpaka ukasema bana mimi naruka naye cheusi.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Yaisha isha.
Ishaisha.
Okay, sawa na labda why jina lilikuwa Cheusi?
Ni kwa sababu naina nyimbo inatokana na hivyo. Cheusi ni jina la mtu ambaye nimeimba kwenye ile nyimbo, anaitwa Cheusi.
Kwa hiyo ni ngoma kama ngoma nyingine.
Zile karakta alikuwa mtu kazivaa, watu wa Kiusland alikuwa kazivaa kwamba ni lazima mtu awe kama vile mtu ambaye fulani hivi kama anadisdisi mahusiano ya watu, anajaribu kumdisi mtu, labda uliona kuna haja ya kutoa ujumbe kwa wakati huo.
Hapo sasa unaongelea video. Ngoma ina audio tu ile.
Lakini maudhui ya audio tulivyokuwa tunaisikiliza na kwenye video lazima tu imagine, lazima tupate audio tuweze kuandaa setup pia za video.
Mimi ni mwandishi mzuri sana ambaye naishigi kwenye uhalisia siku zote. Kwa hiyo nikiandika kitu mtu anaweza kihisi kamlenga mtu fulani. Ndio maana nimeandika magoma mengi sana na leo kiasi unaweza kuona jamaa alikuwa anafikiria hapo mbele kutatokea kitu nini, kwa sababu nina hulka hiyo na naandika katika uhalisia, ni hilo tu.
So ile hukumlenga mtu yoyote yule.
Hapana.
Sawa, ile piga ni kupiga ya maneno, kuna namna yote iliweza kuathiri labda familia na vitu kaa hizo, mambo yako personal, sababu ilikuwa noma sana, mlikuwa nyie tu mitandaoni na vitu kaa hizo.
Sijai kupigana maneno afu nahisi hivyo vitu vishapita sana na ma project na nini, acha maisha endelee ba mkubwa. Au unasemaje?
Hapo hapo kwamba sawa imepita, lakini umeacha watoto.
Sijibu tena hilo swali.
Sasa kuna watoto. Labda watoto umtengee chochote, labda watoto kama mtoto una mtoto ama basi tu.
Bongo Trendy TV.